To heaven for a minute.
What a wonderful name it is.
Nitajiconnect mimi na Mungu.
Can we connect to heaven for a minute?
What a wonderful name it is.
Nataka sisi sote tujiconnect na mbingu.
That's the only thing that can change us.
The name of Jesus
Ndicho kitu ambacho kinaweza kikatubadilisha.
Can we connect to heaven for a minute?
Christ my King.
Tujiunge na mbingu.
If you know the song, can you flow?
What a wonderful name it is.
Kama unajua nyimbo, nataka uimbe.
See,
Nothing compares to this.
our God is likened to an eagle.
What a wonderful name it is.
Oh, very good. Thank you.
The name of
Mungu wetu ni Mungu ni kama ambaye yuko kama vile tai.
And eagles do not flap the wings.
Jesus. What a wonderful name it is.
Eagles, they don't flap the wings like birds.
What a wonderful name it is.
Eagle sio ndege ambayo anachemsha mabawa yake,
But they soar with the wind.
The name of Jesus
lakini anakuwa ana nguvu kabisa.
Can you sense the wind of the Holy Spirit in this place?
Christ my
Unaweza ukaona nguvu za Roho Mtakatifu,
What a wonderful name it is.
And can you quieten your soul
na unaweza ukaenda na hiyo nyimbo,
Nothing compares to this.
so you can soar with him
so ukaona nguvu za Mungu.
What a wonderful name it is.
before we go into the world?
Mbele hatujaenda kwenye neno,
The name of Jesus.
You see, in the book of Genesis, 1,
What a powerful
kwenye kitabu cha Mwanzo,
before God spoke,
name it is. What a powerful name it
before God spoke,
kabla Mungu hajasema,
is.
the Bible says that
The name of
Biblia inasema ya kwamba
the Spirit of the Lord was moving up on the surface.
Jesus Christ my.
roho ya Mungu ilikuwa juu ya mbingu,
What a powerful name it is.
The word will be spoken.
na Mungu akasema.
But
Nothing compares to
Lakini
we need to soar with God in this place.
this. What a powerful name it is.
tunatakiwa tumuone Mungu ndani ya sehemu kwenye
Can you start speaking to God?
The name
Nahitaji wewe uongee na Mungu.
Can you start speaking to God?
of Jesus.
Nahitaji wewe uanze kuongea na
What a
Mala, Fuse,
Mungu wako.
powerful name it is.
Mato, Brasi, Kandu, Vazi, Abade, Zata.
Haleluya.
What a wonderful
Siku ya leo,
Mara, Sovo, Kati, Brantaliaka.
name it is. The name of Jesus
Mara, Maso, Vo, Katu, Brazia, Tarabase, Vosa.
Sehemu
Christ my
yale unayoyatenda Mungu
Baraka, Prose,
King.
Mungu apate kuyatenda.
Batatu, Kadatianta.
What a powerful
Baba, yale
Mama, mana, mana, mana,
name it
unayoyatenda Mungu Mungu
ma, so,
is.
kuyafanya.
Kadabranda, la Katazu.
Baba, tunakuhitaji, pata kuonekana
Nothing compares to
Woo!
hapa,
God,
this.
kuona,
What a
God, we need you.
kuona zako,
powerful name it is.
We need you. We need you.
The
ya leo Baba,
We need you.
name of
We need you.
tunahitaji kukuona siku ya leo
Jesus.
We came for you.
kwenye madhabahu haya Baba, tunahitaji kukuona kwenye ukumbi huu Jehova, tunahitaji kukuona.
You are here, moving in our midst.
Can you pray with me, please?
Tunataka kukuona.
I worship
Omba katika jina la Yesu Kristo.
Can you pray with me?
you. Oh, I worship
Omba katika jina la Yesu. Mkaribishe Mungu kwenye moyo wako.
Can you lift your hands up to God?
Weka mkono wako juu, weka mkono wako juu.
you. Are here, moving all
Can you surrender to God?
Ujishushe mbele za Mungu, ujishushe
Can you
around.
mbele za Mungu,
surrender to God?
I worship
ujishushe mbele za Mungu.
Is here for you.
you.
Mungu yuko hapa kwa sababu yako.
I worship.
Is able to change your life.
Yuko tayari kubadilisha maisha yako.
What a powerful name it is.
Can you create an atmosphere of worship in this place?
What a powerful name it is.
Anahitaji ubadilishe sehemu yuko.
The name of Jesus Christ, my King.
Thank you, Jesus.
What a powerful name it is.
Thank you, Jesus.
Can you rest in Jesus now?
Nothing compares to this. What a powerful name it is.
Can you submit to him all your worries?
The name of Jesus.
Lazima ujitoe kwa Mungu.
What a powerful name it is. Nothing compares to this. What a powerful name it is. The name of Jesus.
Woo!
What a powerful name.
Mm-hmm.
What a powerful name it is.
Speak to him this.
What a powerful name it is. The name of Jesus.
Father, we thank you this afternoon, this evening. Father, we thank you this evening. Father, let the utterance and the meditation of my heart be pleasing unto you, God. Speak to my brother, speak to my sister. Father, lift up the limitation of my words. Touch a heart, transform a life. To the end, Father, we want to leave this place giving you glory.
In Jesus' mighty name we prayed.
Amen.
And the church say amen.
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 Amen. God bless you. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
I am a lover of the presence of God. I'm a lover of the presence of God.
Mimi napenda sana kuwa kwenye uwepo wa Mungu.
Yeah, can I have my Bible and maybe the water? Yeah. I'm a bit torn now. I'm trying to see what we can do.
Tunaenda kujaribu kuona kile ambacho tutachokifanya.
I was given a team, which I believe is the object of our meeting today,
Nilikuwa nimepewa somo ambao tutakwenda kujifunza siku ya leo,
which is the living sacrifice.
ni kwamba ni kuwa mtu unayojitoa,
And I was given a couple of texts.
na nilikuwa nikipewa hata vipande.
By the way, I pastor a church called Transformation Church,
Mimi ni mchungaji wa kanisa la Transformation Church,
which is based in Dublin, Ireland.
na ni kanisa ambalo liko pale Dublin.
If you're ever in Dublin, you can come and fellowship with us.
Ukiwa pale Dublin unaweza ukaja ukajiunga pamoja na sisi,
And we send you greetings from our church.
na tumewapa salamu kutoka kwenye kanisa letu.
And I also lead a movement called HUAC.
Pia nina movement ambayo naiendesha ambayo inaitwa HOA.
Yeah, it's really what we do is that we do revival meetings and we give ourselves to young people a lot.
Ni kitu ambacho ninachokifanya, ni kitu cha uamsho ninachokifanya kwa vijana,
But it goes beyond young people. It's just a revival.
na kinaenda zaidi sana, sio hata kwa vijana lakini kwa watu wote.
So I have a special heart for young people.
Na napenda sana vijana.
I am blessed when I see young people serving God.
Huwa nabarikiwa nikiona vijana wakitenda kazi ya Mungu.
I feel fulfilled.
Huwa najisikia kwamba nimepata.
If you take young people off the Bible,
Ukitoa vijana kwenye Biblia, hakutakuwa na Biblia.
there's no more Bible. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
So my heart is really geared there.
Kwa hiyo moyo wangu unakuwa huko najihisi vizuri hapo.
And pastor told me to give my testimony. I was going to give my testimony.
Mchungaji alisema kwamba nitoe ushuhuda wangu,
Maybe it's going to be in Ibada 15
labda itakuwa kwenye ibada 15
if Jesus doesn't come before it.
kabla Yesu hajaja.
Hallelujah.
Amen.
So, can you read for me then? I was given two verses.
Nilikuwa napewa vipande viwili,
Romans 12, 1 and 3.
Romans 12,
1 and 3.
1 to 3.
Yeah, 1, 2, you can stay with 1, 2.
Warumi 12:1.
I read in Jesus' name. Romans 12, 1 to 2.
Just one second. Don't read that yet. I want you to read the second verse I was given was John 4, 23 and 24.
Nataka tusome kwenye kitabu cha Yohana 24,
Yeah, you can read that one.
24 or 4?
4:23.
Yohana 4:24.
John chapter 4, verse 23, I read in Jesus' name.
Yeah.
But the hour is coming, and now is.
Go slow with me. Yeah, go ahead.
But the hour is coming,
Speaking. Yeah, go ahead.
and now is, when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
For the Father is seeking,
Please stay with the word seeking if you can understand it. Yeah.
such to worship him. Amen.
So it means that the type of people that can worship,
Anamaanisha kwamba kuna watu ambao wanatakiwa wao waabudu halisi,
but they are not worshiping God the way He wants it.
lakini hawamwabudu Mungu jinsi gani anavyopenda kuabudiwa.
So it means
Kwa hiyo inamaanisha
there's a rare commodity
kwamba kuna kitu ambacho kimekosekana
that God is looking for
ambacho Mungu anachokiangalia na kitafuta,
that cannot found.
ambacho hakipatikani,
It's only found from people where God understands the mind of God.
kinapatikana kwenye watu ambao wanaomuelewa Mungu.
So you can give me $1 million in Monaghan now.
Unaweza ukanipa milioni 1 hapa Monaghan,
I won't be able to trade
sitakuwa na nguvu za kutafuta
because the currency is not relevant.
kwa sababu sina huo uwezo.
So God is saying this.
Kwa hiyo Mungu anasema haya
I need some people that I can connect with.
kwamba nahitaji watu ambao nitakawakusanya, ambao watakuwa waabudu halisi, na nawahitaji sasa hivi, lakini siwaoni.
Called true worshiper. And I need them now. But I can't find them. May it be not be your portion
Labda haiwezekani, inaweza kuwa sio nafasi yako
that God will not be able to listen to your worship,
kwamba Mungu asisikie maombi yako,
because your worship is not meeting the standard of God.
kwa sababu jinsi unavyomwabudu haifiki kwenye viwango ambavyo Mungu anavyotaka.
Since we are talking about living a sacrifice,
Na kwa sasa tunaongelea kuhusiana na kuwa mwabudu halisi au kuwa kujitoa.
I added this verse myself.
Nimeongeza hii verse hapa binafsi.
1 Thessalonians 5:23.
Ni Wathesalonike wa kwanza.
I can read it. You read the next one. Now, may the God of peace himself sanctify you completely. Another version says holy. May your whole spirit, soul, body be preserved and be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus. So this living sacrifice, this state of being sanctified
Kuwa mtu wa kujitoa
is a threefold.
ni kitu ambacho kinakuja
Because man is a body,
kwa sababu mwanadamu ni mwili,
because man has a soul,
lakini hata pia mwanadamu ana nafsi
and man is a spirit.
na mwanadamu huwa ni spirit.
Now we relate to God
Na tukienda kwa Mungu
from our spirit perspective.
kwa nafsi zetu au roho zetu,
That's what we relate to God.
ndiyo njia ya inayotuendesha kwa Mungu.
I can relate to pastor or daddy here
Na anaweza nikajirelate na pastor hapa
from my body because I can see him, I can see how he's doing.
kwa njia ya kimwili kwa sababu ninamuona.
It's dangerous to be a Christian
Ni jukumu, ni dangerous wewe kuwa Mkristo
and not be able to relate to God.
na kuwa mtu ambaye haumjui Mungu vizuri.
And the problem with Christianity,
Na tatizo la kuwa Mkristo
there's too much carnality in the church.
ni kuna kuwa watu ambao wako vuguvugu kanisani.
Therefore,
Kwa sababu hiyo
we are just sounding brass in our service
tunakuwa ni watu ambao tunasema tu,
because we are trying to relate to a spirit being
kwa sababu tunataka tujihusishe na mambo ya kiroho kimwili, kupitia mwili.
from a body. Let's go to the next verse now, my dear.
Tutaenda kwenye verse nyingine.
Are you with me?
Mko pamoja na mimi?
I'm not really a preacher, I'm more of a teacher.
Siko sana mhubiri, lakini niko sana mwalimu.
So I love the word of God.
Na napenda sana neno la Mungu.
Hallelujah. So I like to establish truth with the word.
Kwa hiyo nataka sana kutoa ukweli kupitia neno la Mungu.
Otherwise, we invent philosophy and ask people to eat grass.
Hata wengine wanatumia philosophy
Ask people to eat grass.
na wengine hata kutumia watu kuambia watu kula majani.
Or we walk on them. We walk on them.
Na wengine hata wanatembea juu ya watu.
We establish truth and doctrine from the word of God.
Kuanzia leo tunaweka ukweli kwenye neno la Mungu.
Can I have an amen? Hallelujah. Let's go.
Romans chapter 12, verse 1 to 2. I read in Jesus' name.
Yeah. So the first thing is God is looking for true worshiper. And I said that we need to relate to him from a spiritual perspective.
Mungu anawatafuta waabudu halisi ambao watakaojifanya wao kujirelate na Mungu.
And if we are to be a living sacrifice, if we are to be sanctified, they are threefold.
Na wewe kwa wewe kuwa kutakasika, lazima kuna vitu ambavyo unatakiwa kuvifanya.
Our body, our soul,
Mwili wetu, nafsi yetu na roho.
and our spirit needs to be sanctified.
Hivyo vitu vinahitajika kutakaswa.
Now, one of the main scripture where we took our team, go ahead.
Na tutasoma kwenye kitabu hiki hiki. Soma dada.
I beseech you, therefore,
I beg you, therefore,
brethren, by the mercies of God,
I beg you, brethren, by the mercies of God.
Na waomba kwa huruma za Mungu.
That you present your bodies as a living sacrifice.
So today we're going to stay with the body aspect. To present your body as a living sacrifice.
Unatakiwa utoe mwili wako ambao uko tayari kufa,
Holy,
No, no. Tayari kufa, ulisha kufa, brother. Not tayari. You are dead.
ambao umekufa.
Amen.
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 Because I never seen any sacrifice, they kill a goat and then the goat say, hey, come and save me, come and save me. Don't take me to Tesco. No, you are dead. You are dead. You are dead. Let's go. Let's go. Yeah.
Holy, acceptable to God.
Yes. Must be holy, must be acceptable.
Unatakiwa uwe mtakatifu ambaye umekubaliwa.
That's just that half of our churches are gone out.
Na hicho ndicho kitu ambacho kanisa limeondoka kabisa.
Because only Christian thinks that they can serve God anyhow.
Ni Wakristo ndio wanaoona kwamba wanaweza kumwabudu Mungu tu kivyo hivyo.
Our dad helped us. He said that the work of a Christianity
Wanasema kwamba utendakazi wa Kikristo
has many challenges.
unakuwa una challenges nyingi sana.
If you take the language of death from the Bible,
Na ukichukua neno kwenye Biblia la therefore,
there's no Christianity.
hakutakuwa Mkristo.
Only God can tell someone,
Ni Mungu ndiye anaweza
how long are you going to mourn Saul? How long are you going to mourn Saul, king before David?
ni wakati gani ambao utakao
How long are you going to cry? Johnny, you're going to leer.
ni unalia kwa sababu gani?
I've rejected him.
Sijakukubali.
Go and take that young man there.
Wende uchukue mtu mwingine pale.
He's a man after my own heart.
Ni mtu ambaye anayetafuta nafsi yangu.
And we think that we can serve God anyhow.
Na ndivyo ambavyo tunatakiwa kumwabudu Mungu.
Yes, dear, go ahead.
Endelea dada.
Holy, acceptable to God,
So that you, if you are to be a living sacrifice, number one, you must be holy. Speaking of sanctification.
Kwa wewe kuwa mtu ambaye unayejitoa, lazima uwe mtu ambaye umetakatika.
Number two, he must accept you.
Na kitu kingine unatakiwa ukubaliwe.
That's one of the things that, and I don't want to shoot off my musicians.
Na kuna kitu kingine,
And I don't want to kill my musicians because I love them.
na sitaki kuua mziki wangu
Because often I wonder if the things that they do are holy and or are they acceptable to God.
kwa sababu najaribu kutazama kama vitu ambavyo wanavyovifanya ni vya kweli au ni vitu ambavyo vimekubaliwa na Mungu.
I love them, but sometimes I just wonder.
Nawapenda, lakini kuna wakati tu nafikiria
Anything that we do for God,
kila kitu ambacho tunachokifanya kwa Mungu,
whether you have a big name,
au hata kama ukiwa na jina kubwa
or you fill stadium,
na hata kama unaujaza uwanja
or you have the right attire,
na unakuwa na nguvu zote,
if God doesn't receive it,
na kama Mungu hajapokea
we throw it.
atakutupa.
It's not worthy. Even your voice can break the windows.
Hata kama uimbe na kuvunja sijui madirisha,
If it's not pleasing to God,
kama haukubaliwi na Mungu, Mungu hawezi kukupokea.
God cannot receive it. Amen.
Amen.
Dr. O, did we fill the petrol before to come? Yeah, we stop on the way. Yeah, because when we leave here, maybe some people won't want to see it, so we can just go. We don't have to stop. We can just go. Amen.
Amen.
Yeah, so we just go. Amen. I love God passionately.
Nampenda Mungu sana.
And the things that are seen in the church
Na vitu ambavyo vinapatikana kwenye kanisani ni vitu ambavyo vinatuua.
is killing us. And I'm only a mere man.
Na niko hapa kama vile mwanadamu.
What about God?
Vipi kuhusu Mungu?
We need to start doing things according to God's standard,
Tunatakiwa tuanze kufanya vitu ambavyo viko sawasawa na Mungu.
which is your reasonable service.
which is your reasonable service.
And do not be conformed to this world.
Yeah. Number two, God. Don't be, the world standard is not the standard of God.
Neno kiwango sio kiwango kama cha Mungu.
Our model is not Hollywood. Our model, our standard, we don't get it from Hollywood.
Jinsi tunavyoishi sio kama vile mambo ya Hollywood.
No, we don't get it from Hollywood.
Hatuvitoi kwenye Hollywood.
Our trend doesn't come from the shops.
Vitu ambavyo tunavipata havitoki kwenye maduka.
It's God and God only.
Ni Mungu. Ni Mungu peke yake.
Therefore, the world is corrupt.
Kwa hiyo ulimwengu umeharibika.
When did it get corrupted?
Na umeharibika wakati gani?
It's when Adam ceded
Ni pale ambapo Adamu
his authority to the devil.
alipokea mamlaka yake kwa shetani.
That's why the Bible called the God of this world.
Ndio kwa sababu shetani anaitwa Mungu wa dunia hii.
Because he has a standard
Kwa sababu ana viwango
which is not the godly standard.
ambavyo sio viwango vya ambavyo vinapokelewa na Mungu.
When Jesus came on the earth,
Wakati Yesu alipokuja hapa duniani
he said the kingdom of God is a hand.
alisema kwamba ufalme wa mbingu uko juu, uko hapa.
And he set a pattern
Na akatia njia
that we need to follow.
ambayo tunatakiwa tuifuate.
That's why Paul said that, but to renew your mind,
Ndipo hapo maana Paulo alisema kwamba lazima tubadilishe akili, tubadilishwe
be transformed by the renewing your mind.
kwa kubadilishwa akili.
What you learn from your tradition
Kitu ambacho unachojifunza kutoka kwenye utamaduni wako
is not God's standard.
sio kitu ambacho ni cha Mungu.
What I learn in France
Vitu ambavyo nimejifunza Ufaransa sio vitu ambavyo ni vya Mungu.
is not God's standard. What I learn in China
Vitu ambavyo nimejifunza China
is not God's standard.
sio vitu ambavyo viko kwenye viwango vya Mungu.
The standard is in the Word of God.
Viwango vya Mungu viko kwenye Biblia, kwenye neno la Mungu.
So our mind must be transformed.
Kwa hiyo akili zetu zinatakiwa zibadilishwe.
And the first step to our transformation,
Na njia ya kwanza kubadilishwa,
you have to lay yourself
lazima ujilaze peke yako
on the altar.
kwenye madhabahu.
Did you finish that? Yeah.
But be transformed by the renewing of your mind,
So we need to change the way we renew. Our daddy said that a pastor must learn his environment. I think because you need to change the way you do things. I cannot develop or I cannot present the gospel
Siwezi kuleta injili
the same way I do it in Fizi Baraka here.
kama vile nilivyofanya pale Baraka Fizi.
If you want, wear a t-shirt in December and go and give tract outside.
Ukitaka kuvaa t-shirt kwenye mwezi wa 12 hapo nje,
Nature will tell you that you are not properly dressed.
hali ya hewa itakwambia vizuri kwamba haujavaa vizuri.
Are you with me?
Sijui kama mnanifuata.
Yeah. I didn't come to impress anyone. You know.
Sijakuja hapa kujionyesha kwa mtu.
I've got people who can preach here.
Na nina watu ambao wana uwezo wa kuhubiri hapa.
But I'm just a teacher, so I like to
Lakini niko hapa na nafundisha tu.
give example when I give it more example when I'm delivering.
Natoa tu mifano tu kwa vitu ambavyo nimeviona.
And Pastor Timothy, where's Pastor Timothy? Sir, please, when it's 10 minutes, let me know, because some of us, we come from Congo, you know, there's a problem with the mic. We can, when you open the tap and so 10 minutes, you tell me that, yeah, you won't be offending me. Amen.
Amen.
Hallelujah. So can you finish that?
that you may prove what is that good and acceptable and perfect will of God. Amen.
So by transforming your mind,
Kwa kubadilisha akili zako
you become something that is acceptable to God.
unakuwa kitu ambacho kinakubaliwa.
I refuse to accept that gospel that says that you can serve God just anyhow.
Nakataa kusema kwamba naweza kumwabudu Mungu njia yoyote tu.
You see, what we need to understand is this.
Kuna kitu ambacho tunatakiwa tuelewe
In Matthew 28, verses 18 there, about 16, 18.
kwenye kitabu cha Mathayo 28.
God says that I've given you all authority. Behold, all authority has been given to me.
Mungu amesema kwamba nimewapa nguvu zote na uwezo wote.
Behold, all authority has been given to me.
Uwezo wote nimewapa nyinyi.
So therefore, I send you to the world.
Kwa hiyo nimewatuma ulimwenguni
Make disciple out of them.
muwafundishe watu na wawe wanafunzi wangu.
Or maybe someone can read it.
Na kama kuna mtu anaweza akasoma hili,
Because I don't know if Jesus said that make Christian out of him.
na sijui kama Yesu alisema kwamba uwatoe
He said make disciple out of them.
inasema ya kwamba wafanye wao wanafunzi.
It is in the book of Acts
Kinatoka kwenye kitabu cha Matendo.
Where the called Christian, the called disciple of Jesus Christ, Christian.
Ni kwenye kitabu cha Matendo ndipo waliwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo.
In order to understand the New Testament,
Kwa wewe kuelewa Agano Jipya,
it's always better sometimes to look at the Old Testament.
ni vizuri sana kuangalia Agano la Kale.
1 Peter 2:9 says this.
Kwenye kitabu cha Petro wa kwanza kinasema hivi.
You are a royal priesthood. You are a royal priesthood. Maybe you can change.
Oh,
If you want, you can read it. 1 Peter 2:9.
1 Peter 2:9.
Read it in Swahili so it makes it.
I'll read it in Swahili.
The idea is not to impress, but to give the information.
1 Peter 2:9.
Yeah. If you can read it in Swahili, read it.
I'll read it in Swahili. Inasema ya kwamba bali nyinyi mzao mteule, kuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyowaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Amen. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. So if you go to Exodus 19 verses 6, read it also.
Verse 19.
Yeah, Exodus 19 verse 6.
Oh. Kwenye kitabu cha Kutoka
Mm-hmm.
chapter yake ya 19 verse, what did you say?
Mm-hmm. 6.
Verse 6 inasema ya kwamba Kutoka
I'm just trying to establish the fact that we are not just Christian.
inasema ya kwamba nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani
So he's saying that you will be unto me a kingdom of priests.
na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno mtakayoyaambia wana wa Israeli.
So go now to the Revelation 1 verses 5. Revelation 1, 5 or 6.
Ufunuo sura yake ya kwanza mstari wa 5 inasema ya kwamba tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa, na mkuu.
Yeah. Mm-hmm. What does it mean? Mm-hmm. No, you went far because you're speaking about death there. Revelation 1 verse 6, what does it say?
Verse 6 inasema ya kwamba na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake, utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele.
Yeah, 6.
Amina.
The bottom line is saying exactly the same thing.
Na kitu ambacho kinaonyesha hapa, inaonyesha tu ni neno lile lile moja.
In the Old Testament, God sees us as priests.
Inasema ya kwamba sisi ni makuhani.
In the New Testament, Peter sees us as priests.
Kwenye kitabu cha Agano Jipya inasema ya kwamba sisi pia ni makuhani.
In the book of the prophecy, God sees us as priests.
Hata kwenye kitabu cha Ufunuo Mungu anatuona kama sisi ni makuhani.
Therefore, we are not just Christian.
Kwa hiyo sio kwamba sio tu sisi ni Wakristo,
Our true identity is that we are priests.
na identity yetu ya kweli ni kusema kwamba sisi ni makuhani.
So what if we need to understand priesthood,
Na kwa sisi kuelewa kuwa kuhani,
then we need to go to the book of Exodus
lazima tuende kwenye kitabu cha Kutoka.
and study, look at the temple, at the tabernacle of Moses.
Lazima tuanze kuangalia kwenye hema ya jangwani.
Because it is God who says of the tribe of Levi,
Ni kwa sababu ni Mungu ndiye aliyesema kwenye kizazi cha Walawi,
said that, set unto me Aaron and his children, for
alisema kwamba waweke hawa, maana hawa watakuwa makuhani, watakuwa waweke pembeni
set them aside to be on, there will be a service of me and there will be my priest.
na watakuwa wafanyakazi wangu na watakuwa makuhani.
But in the New Testament,
Lakini kwenye New Testament, Agano Jipya,
it's not just a tribe of Levi.
sio kuwa tu kwenye tribe ya Walawi, la kupitia Yesu Kristo sisi wote tumefanyika kuwa makuhani.
So through Jesus Christ, we all become priests. And our first service
Na service yetu ya kwanza ni kwa Mungu.
is to God. Hallelujah.
Amen.
So our first service
Huduma yetu ya kwanza.
is to God.
Sorry.
It is to God.
Ni kwa Mungu.
That's why Paul says this.
Ndiyo maana kwa sababu Paulo amesema ya kwamba
I want you to offer yourself as a living sacrifice,
nataka mjitoe kuwa zabihu ya kuteketezwa,
holy and pleasant.
watu ambao wametakasika,
And he goes to say, that will be your all right service unto God.
na hiyo ndiyo itakao kuwa ibada yenu ya kweli kwa Mungu.
So you can't serve God and be a liar.
Hauwezi ukamwabudu Mungu na kuwa mwongo.
See, the problem with that verse,
Kwa hiyo
the problem with this verse,
kitu kibaya kwenye hii verse,
suddenly the believer finds himself,
waamini
yeah, it becomes,
wamejifanya wao,
he finds himself with twofold ministry.
wamejifanya kuwa vitu viwili, wanakuwa kuwa zabihu ya kuteketezwa,
It becomes the sacrifice, and it's the priest who has to offer the sacrifice.
na pia tena wamekuwa makuhani ambao wanatakiwa kufanya kazi.
Jesus is the Lamb of God.
Kristo ndiye
He's the Lamb of God.
Yesu Kristo ndiye kondoo.
Kondoo, Bwana Kondoo wa Mungu. I think that's something like that, yeah? Jesus is the Lamb of God that was slain before the foundation of time.
Kristo ndiye kondoo ambaye imeteketezwa toka misingi ya ulimwengu.
But then the Hebrew says that Jesus is our high priest.
Na ndio tena Biblia inatuambia kwamba Kristo ndiye kuhani mkuu.
So I am feeling like jumping off because I'm getting excited now.
Najisikia kama vile kuruka kwa sababu naona ninafurahi.
Because as Jesus is,
Kwa sababu kama vile Yesu alivyo,
so is the new believer, the New Testament believer.
ndivyo ambavyo Wakristo wako.
Not only we are priests,
Sio tu kwamba sisi ni makuhani,
but we are to offer ourselves as a living sacrifice.
lakini sisi tunatakiwa tuwe dhabihu ya kuteketezwa iliyo hai.
Now, I will share with you a truth.
Ndivyo hivyo ninataka kutoa huu ukweli na nyinyi.
It's not an easy thing as the Father did say.
Sio kitu kidogo kama vile mchungaji alivyosema.
Because even our model, Jesus said,
Even kwa nyakati hizi Yesu Kristo amesema
Father, if it's this possible,
kama itawezekana
please take away this cup away from me.
ondoa hichi kikombe.
When we join with him,
Tunapokunywa na yeye tunasema Baba,
but we say, Father, after all this,
kutokea baada haya yote
not our will,
sio mapenzi yetu, lakini ni mapenzi yako ifanyike.
but your will be done. The language of death
Lugha ya kifo
is the language of Christianity.
ndiyo lugha ya Kikristo.
You can't just live anyhow.
Hauwezi ukaishi tu unavyopenda.
You think because you are gifted that you are doing God a favor.
Unafikiria kama vile umepewa kibali,
God doesn't receive anything.
Mungu hapokei kitu chochote.
Let's go to the Old Testament and study it.
Twende kwenye agano la kale na tusome.
When God was establishing priesthood,
Pale Mungu alipokuwa akiweka makuhani,
no animal was allowed to come with a fault.
hakuna mnyama wowote ambaye alikuwa na hila alikuwa akipelekwa pale madhabahuni.
So what do we think we are that we can give God anything?
Kwa hiyo sisi ni wakina nani ambao tunajiona tunaweza tukampa Mungu kitu chochote?
What do we think that we can live a life without dying?
Ni kitu gani ambacho kinachotufanya sisi tufikirie kwamba tunaweza tukaishi maisha ambayo bila kufa?
You know, being a sacrifice
Bila wewe kuwa dhabihu ya kuteketezwa,
is not exactly a pleasing experience.
sio vile ambavyo ni mapenzi ya Mungu.
But you cannot please God
Hauwezi ukampendeza Mungu
without dying.
bila kufa.
We live for God.
Tunaishi kwa Mungu.
We breathe for God.
Tunahema kwa Mungu.
We die for God.
Tunakufa kwa Mungu.
The church is going to that place
Kanisa linaelekea hiyo hiyo sehemu
where we need to take a stand.
ambayo tunatakiwa tusimame, kama vile ambavyo Waebrania walivyofanya, kama vile Mfalme Nebukadneza.
Just like the Hebrew boys. Oh, King Nebuchadnezzar, we give you honor.
Tunakupa utukufu,
But we know that we're just letting you know.
lakini tunataka tukuambie
Your eminence, we are letting you know.
kwamba
Your millionaire, we are letting you know.
as a millionaire tunakuambia kwamba
You know, you look beautiful, but we are letting you know.
wewe ni mzuri, lakini tunakuambia kwamba
We will not bow to your statue. We will Bow to your statue.
Hatutakusujudia hata kidogo.
For our God can save us.
Kwa sababu Mungu anatutumia.
But when it gets sweeter,
Inapokuwa vizuri zaidi,
even if it does not save us,
hata kama sisi hatukuabudu, hatutakusujudia.
we still not bow. That's where the church has to become.
Hapo ndipo kanisa linatakiwa liende.
Because there's so much immorality in society.
Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo ni mabaya kwenye community, kwenye community.
And God is looking for people who will die every day.
Mungu anatafuta watu ambao watakaofariki.
Paul will say that I die many deaths.
Mungu anasema kwamba nimekufa kwenye vifo tofauti.
Oh, you think you can serve God
Unafikiria kwamba unaweza ukamwabudu Mungu
and impress all the sisters on the choir,
na kuwatukuza masisters wote ambao hapa kwenye kwaya,
and God will receive your sacrifice?
na Mungu atapokea sadaka yako?
Who are you?
Wewe ni nani?
You see, God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
You know, God, the children of Israel needed water.
Wana wa Israeli walitaka maji.
So Moses went to God as a priest.
Musa akamwendea kwa Mungu kama vile kuhani.
God tell him, go there and smite the rock.
Mungu akamwambia enenda na ukapige fimbo kwenye jiwe, na maji yakaja.
And the water came. Then the second time,
Na wakati wa pili,
because the people grieved him.
kwa sababu watu walimwendea wakamlilia,
Woo. As a priest, you cannot serve God anyhow.
wakasema wewe kama kuhani hauwezi kumwabudu Mungu kama unavyopenda.
My dear pastor,
Wewe kama mchungaji, hata mimi hapa
me included. Sometimes I know our sheep that can trigger things in us.
kuna vitu ambavyo vinaweza vikatujaribu sisi.
They can trigger things in us.
Kuna vitu ambavyo vinatujaribu,
But God still wants you to serve him.
lakini Mungu anataka wewe umwabudu.
Because the second time when Moses went to God,
Kwa sababu kwa mara ya pili Musa alipomwendea Mungu,
God told him, go and speak to the rock.
Mungu alimwambia kwenda unauongee na pale kwenye jiwe.
And in that place, there's only God and Moses.
Na kwenye nafasi hiyo kulikuwa Musa na Mungu tu.
So Moses went,
Musa akaenda,
rather than speaking to the rock,
badala ya kuongea na kwenye jiwe akapiga fimbo kwenye jiwe.
he smote it out of hunger. Our God is a good God.
Mungu ni Mungu mzuri.
He gave water for the people.
Aliwapa maji kwa watu,
And he called him, young man, come, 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 come.
akamuita Musa akamwambia njoo.
It would appear that you are getting too comfortable with me.
Inaonekana kwamba unaanza kujihisi kwamba wewe kama vile
And God told him, why did you choose to dishonor me in sight of those people?
kwa nini ulikataa kutokunitii?
Hang on, God, there was just you and me.
Na kulikuwa tu mimi na wewe.
So some of our action that we do as priests,
Kwa hiyo kuna vitu, matendo ambayo tunaoyafanya
we need to be careful.
tunatakiwa tuwe makini.
Out of the love of God,
Kupitia upendo wa Mungu
He's allowed certain things to happen.
anaachilia vitu fulani vitokee kwenye maisha yako.
And God told Moses, you will not go to the promised land
Na Mungu akamwambia Musa kwamba wewe hautafika Kanaani kwa sababu haukunitii.
because you dishonor me. Only the New Testament saints think that they can do anything with God.
Lakini kwenye kitabu cha Agano Jipya ndipo kunaandikwa kwamba kuna vitu unaweza ukavifanya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Are you with me?
Uko na mimi, usilale.
Don't go asleep with me. I'm trying to narrow this thing. I don't know how I'm going to do it. But the language of the Bible
Lugha ya kibiblia
is the life of the language of sacrifice.
ni lugha ya wewe kuwa
This verse makes us the people that offer the sacrifice. As a priest, we are the people who offer the sacrifice.
kama vile kuhani. Wewe ni mtu ambaye unatoa sadaka ya kuteketezwa.
But not only that the responsibility, now we become the sacrifice.
Sio kwamba tu ni kutoa sadaka, lakini pia tuna jukumu la sisi kuwa
The only thing is that we do it willingly.
ni kitu tunatakiwa tufanye kitu kwa kutoa na kwa moyo.
So this priesthood now has to do
Huu ukuhani
with an image of the Old Testament.
unatakiwa ufanyike na image ya Agano la Kale.
Because it was in the Exodus 20 where God said, listen, build for me a tabernacle.
Ni kwa sababu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 20 ndiko kulikosemeka kwamba tengeneza Hema pale jangwani.
And the Bible says in the book of Hebrews,
Na kitabu kinasema kwenye kitabu cha Waebrania,
we are being built up as stones,
tunakuwa tukijengwa kama vile jiwe,
an edifice to God. An edifice to God. An edifice to God.
Kuwa jengo la Mungu.
Amen.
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 So in the New Testament that we become that temple of God.
Kwenye Agano Jipya tunafanyika kuwa watu.
Now in the Old Testament,
Kwenye kitabu cha Agano la Kale
and which is true for all of us,
ambacho ni kweli kwa sisi wote,
the only free thing, the only thing that you don't have to make an effort
kitu ambacho hautakiwi kujitoa zaidi ni kuja kwa Kristo.
is to come to Jesus. That's the only thing that is free.
Hicho ndicho kitu ambacho kina uhuru.
Every growth in Christianity,
Kila kitu kwenye Ukristo,
growth, any growth to grow up in God,
kukua kwenye Ukristo unatakiwa ufe.
you need to die. You need to die.
Unatakiwa ufe.
You cannot deal with a God
Hauwezi ukawa na Mungu au kudili na Mungu
if you don't have an altar.
kama hauna madhabahu.
For an altar
Kwa sababu madhabahu
is a meeting place
ndiyo sehemu ya kukutana na
between man or between a human being
kati ya mwanadamu
and a spirit being.
na roho
Yeah, a God, if you want.
au na Mungu.
We shouldn't be afraid of those expressions.
Tusijiulize maswali mengi.
Who is God?
Mungu ni nani?
How is God?
Ana Mungu yukoje?
I'm asking a question. How is God?
Au Mungu yukoje?
Is it Turkish? Is it Turkish? What did you say?
Ni mtu wa Turkish?
It's a spirit being.
Mungu ni roho.
You understand me? We don't just leave those to witches and wizards where they do the things.
Hatutaki tu kuongelea mambo ya uchawi tu.
Because they are bold enough to impose things that belong to Christians.
Ni vitu ambavyo vina nguvu tu kuleta mabadiliko kwenye Ukristo.
Now, a living sacrifice
Na kuwa mwabudu halisi
is the way of priesthood.
ni njia ya kuwa kuhani.
Hallelujah. Is the entry level.
Ni njia.
The verse I was looking was 1 Peter 2:9.
Kitabu ambacho nilikuwa nakitafuta Petro
But you are a chosen generation. No. That's one, not this one. 1 Peter 2:5. You also are living stones. Yeah. 1 Peter 2:5.
wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 5.
2:5. You also are a living stone, are being built up as a spiritual house, holy priesthood, to offer up spiritual sacrifices acceptable to God through Jesus Christ. So that's who we are.
Amen. Petro wa kwanza 2:5 inasema ya kwamba ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa mwenye nyumba ya roho, kuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo.
1 Peter 2:5. So as in the Old Testament, they had
Kwenye kitabu cha Agano la Kale
a tabernacle.
walikuwa na hema jangwani,
We are also the New Testament tabernacle.
na kwenye kitabu cha Agano Jipya sisi tumekuwa na ni hema kama vile jangwani.
The only thing that is free is salvation.
Ni kitu ambacho kiko tofauti, ni wokovu.
So, but when you went into the tabernacle of Moses,
Unapoenda hemani jangwani,
it was divided in three parts.
ilikuwa imegawanyika kwenye vitu vitatu.
The outer court,
Kulikuwa na sehemu yake ya kwanza,
the holy place,
kulikuwa na sehemu patakatifu
and the Holy of Holies.
na patakatifu pa patakatifu.
Pastor Timothy,
Pastor Timothy,
a sacrifice, a living sacrifice,
kuwa mwabudu halisi
is the least thing that take us closer to God.
ni kitu kidogo ambacho kinatutufanya sisi tuwe na Mungu.
Because the minute you went into the tabernacle,
Wakati unapoenda hemani
they had two items there.
kulikuwa na vitu viwili pale.
And we had the basin of cleansing,
Kulikuwa na kitu cha kutakaswa
and there was the altar.
na kulikuwa na altar.
Yeah. So the first thing, the first life of a priest
Na kitu cha kwanza cha kuhani
is cleansing ourselves.
ilikuwa ni kutakasika.
Because cleansing ourselves,
Na kutakasika
we are not doing God favor.
hatumfanyi Mungu favor.
It's a state of being.
Ni kitu ambacho
It's a lifestyle.
ni kitu ambacho tunatakiwa kukifanya.
You do that in the heart of God.
Unatakiwa ukifanye,
You do that in your body. In your body.
unatakiwa unakifanya hata kwenye mwili.
You don't, you do that in your body. In your body.
Unakifanya hata kwenye mwili,
How you speak,
na hata kwa kuongea, hata vitu unavyoviona, hata vitu jinsi unavyojichukua, kila kitu unachokifanya lazima viwe vitu ambavyo vimetakasika kwa Mungu.
what you watch, how you behave yourself. Whatever you do, it must be pleasing to God. How you obey the law of the land.
Hata vitu unavyoshughulika,
How you treat, that's the least of it, the least of it.
hivyo ndio vitu ambavyo ni vitu tunatakiwa,
Because the thing that we want
kwa sababu vitu ambavyo tunavihitaji
is to get to the Holy of Holies.
tunatakiwa tufike patakatifu pa patakatifu, kwa sababu hapo ndipo mtu unavyokuwa.
Because that's where the Shekinah glory of God is. You see how little we are? How the church is not potent.
Unaona jinsi kanisa inavyokuwa haifanyi, haikui,
Because we are still carnal.
kwa sababu tuna dhambi.
1 Corinthians 1:3, I think.
Wakorinto wa kwanza 1:3.
Let's check this. 1 Corinthians 1:3. Are you with me?
Wakorinto wa kwanza.
Hallelujah. Are you going to sleep with me? Mama, are you with me? Mambo poa? Are you with me? Yeah? Don't go asleep.
Uko na mimi?
Don't go asleep. Please, don't go asleep. Pastor Timothy will tell me when to stop. Don't worry. Hallelujah. 1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza
1:3.
1:3.
1 Corinthians 3:1, rather. 1 Corinthians 3:1.
Wakorinto wa kwanza 3:1.
Where's my sister? Can you read it for me? I want you to read it for me with your lovely voice. Yeah, 1 Corinthians 3:1 to 3.
First Corinthians chapter 3.
What am I trying to say? It's just that we are not receiving the best of God when we stay on the outer court.
Hatupokei vitu ambavyo tunavyostahili kuvipokea kutoka kwa Mungu.
We are not receiving the best of God if we are not living as a living sacrifice.
Hatuwezi tukapokea vitu ambavyo tunavyostahili kupokea kama hatukai, kama hatui waabudu halisi.
That's just an entry point. That's just a beginning.
Hiyo ndio kitu cha kwanza.
And a lot of Christians are just stuck there.
Na Wakristo wengi wanaanzia huko.
Emotionally, yo-yo.
Wanakuwa watu ambao wana roho.
But that father says that it's many challenges.
Baba amesema kwamba kuna challenges nyingi.
You know, Christianity is like being on the Noah's boat.
Ukristo ni kama vile kuwa kwenye,
Noah's boat.
oh, it's like to be on an, ni kama vile kuwa kwenye Noah,
Suddenly the lion found himself.
kwenye safina.
Suddenly the lion found himself with a lamb. He found himself with the lamb.
Alikuwa anajikuta kwamba yuko na kondoo.
So Noah is telling him, don't eat that. We need it. We need the lamb to go where we are going. But the lion is saying that that's my food. That's lunch. That's lunch. That's lunch.
Yeah.
And then the elephant find that the bird is not sleeping because it's making too much noise. So he wants to catch the thing.
Hata tembo alikuwa anaona kwenye safina kwamba kuna fujo sana, hawezi kulala.
I'm telling you the truth. Christianity, we need to stay with people who are difficult. We are all in the same thing.
Ukristo tunahitaji kuishi na watu ambao wako na vurugo kidogo, kwa sababu maana kitu cha maana zaidi
Because the most important thing is not the journey,
sio safari, ni sehemu ambayo tunaokwenda.
it's the destination. Amen. So that's why you find people like Pastor.
Ndio maana unaona watu,
Sometimes I feel like boxing people. And I'm thinking myself, oh, a pastor, you can't be thinking like that. I have to pinch myself. Because the most important thing
kwa sababu kitu cha maana
is the Christ in me.
ni Mungu kuwa ndani yako.
I hope you know that Paul told Timothy,
Na nafikiria kwamba unajua kwamba Paulo alimwambia Timotheo
in a great house there are many vessels.
kwamba ndani ya Yesu kuna watu
Some unto honor, some unto honor, some for honor.
au kuna watu ambao wana heshimiwa,
You see, if you go to visit mom,
Even if you go on and visit mom,
he used some dishes for the 5 years old.
kuna na masahani ambavyo anatumia kwa watoto wa miaka 5
And the day the Taoiseach, the prime minister, go to visit her, she bring out the special one.
na kuna masahani ambayo wageni wapya wakifika ndani mwake analeta masahani ile mpya kabisa.
So just in the church,
Na ndivyo ilivyo hata kwenye kanisani.
if God wants to correct me,
Mungu akinitaka kunitumia mimi,
he give me someone who gives me headache.
ananipa mtu ambaye atanipa headache.
So God is using you to break me.
Na Mungu anatumia huyo mtu ili kwa kuninani mimi.
Every time I feel like slapping you, and God said, no, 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 son, you can't do that.
Kila wakati ambapo tunajihisi kwanza naweza nikakupiga, Mungu ananiambia hapana.
You can't do that. You can't do that. So he's making me a vessel of honor.
Mungu ananifanya mimi niwe mtu mwenye nguvu.
And you, if you don't want to listen,
Na wewe kama hutaki kusikiliza,
by the time God finishes with me,
wakati ambapo Mungu atamalizana na mimi,
God will use you to shape my brother here.
Mungu atatumia wewe ili kumsumbua huyu kijana hapa.
So you become a vessel of not of honor. You are not, you are for failed thing.
Na wewe utakuwa mtu ambaye tu wa usumbufu.
And this by no means to insult anyone.
Hivi sitaki tu kusema mtu yeyote.
I'm still in our team.
Niko hapa kama vile kwenye timu.
We must become a living sacrifice.
Tunatakiwa tuwe dhabihu ya kuteketezwa.
Holy.
Watu ambao wametakasika.
So we can be pleased unto God.
So ambao tunatakiwa tuwe tunapendezwa na Mungu.
1 Corinthians
Wakorinto wa kwanza,
1 Corinthians chapter 3, verse 1 to 3.
3, 1 and 2, 3, yeah. Yeah.
And I, brethren, could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal.
Yeah. Whoa. Slowly. I could not speak to you as what?
I could not speak to you as to spiritual people, but as to carnal,
Why? So we are still on the outer court. So Paul said that I want to give you things, but you guys are still in the outer court. Go ahead, go ahead.
as to babes in Christ.
So it's not that you are outside of the tabernacle. You are inside.
sio kwamba nyinyi mko nje ya hema ya hemani, lakini mko ndani.
But you are a baby.
Lakini nyinyi ni watoto.
50 years in the faith,
Muko na miaka 50 kwenye imani, lakini bado ni mtoto.
but still a baby. Because of your attitude.
Kwa sababu ya mambo unayoyafanya, kwa sababu haujitoi kufa.
Because you don't die. No, me, if someone talk to me, I have to reply.
Mtu anapoongea na mimi lazima niseme.
As the Irish will call you. As the Irish will call you.
Kama vile
The Irish will call you.
the eyes, or as the Irish people call you,
Irish people. What a mouth. What a mouth.
kwamba una kinywa, unaongea ongea ongea tu, unaongea ongea vitu tu.
You just speak anything that comes to you. You don't think. You just say things. So if you are that vessel that God will use to break, to shape us.
Wewe ni mtu ambaye Mungu atakutumia kwa sababu ya hivyo.
No, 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 me, nobody can talk to me like that. In our family, we fight.
Mungu, hakuna mtu ambaye anaweza kuongea na mimi kwa njia hiyo.
You can't die.
Hauwezi kufa.
You stay in the state of being a babe.
Una huko kwenye viwango vya kuwa mtoto tu.
You know, if we gave birth to a child,
Tunapozaa mtoto
it's normal that when they are baby, we are feeding them.
inakuwa ni kawaida kuwa tunalisha mtoto,
They can't talk, they can't walk.
hawawezi wakaongea wala kutembea.
But if we see the same baby at 10 years old, still on the same state,
Lakini tunapoona mtoto wa miaka 5 bado yuko kwenye hali kama hiyo, tunakuwa ni watu ambao tunafadhaika.
we are concerned. So many people in the church die like that.
Kuna watu wengi kanisani wako kama hivyo.
We have to beg you to come to church on time.
Tunakuombaomba kwa wewe kuja kanisani,
We have to beg you to support the vision.
tunakuomba uje usupport hata vision ya kanisa.
Go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, go ahead, please.
I fed you with milk and not with solid food.
So we have to give you milk because you're not a living sacrifice.
Tunakupa tu maziwa, maana wewe sio dhabihu ya kuteketezwa.
We give you milk. We come to pray for you. That's because you don't want to pray for yourself. So we come to pray for you.
Wewe ni kwa sababu hautaki kujiombea peke yako.
That's okay. We are priests after all.
Tunakuwa ni makuhani.
That's what the things that we have to do.
Hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa kuvifanya.
Go ahead, go ahead, go ahead.
For until now you were not able to receive it.
And you are still not able to receive weightier things. Ah, come on.
Na kuna vitu hata kama bado hujavipokea,
You can't forgive people.
hauwezi hata kuomba watu msamaha na kuwasamehe.
So we have to beg you to forgive. Because your forgiveness,
Kwa sababu kusamehe,
I hope God doesn't look at you from the body.
naomba Mungu asikuangalie wewe kwenye mwili.
Because that's what God told Samuel. He said that you look at people from the face, from the body.
Kwa sababu hivi ndivyo Mungu alimwambia Samueli kwamba wewe unaangalia watu kimwili, lakini nawaangalia kiroho.
But I look at them from the heart. Because you can be greeting me, but you are laughing at me.
Lakini unaweza ukawa unani praise, lakini pia ukawa
And God doesn't see your handshake. God doesn't see your handshake.
Mungu aangalie mkono wako, Mungu anaangalia roho yako.
He sees your heart. Yeah, go ahead, go ahead. Sorry, I have to go quick. Pastor, don't let me speak too much. I know me. Go ahead, go ahead, go ahead.
And even now you're still not able, for you are still carnal.
You are still carnal. You can't die. You can't offer yourself as a living sacrifice.
Bado wewe ni mtu mwenye tabia ya mwili ambaye hauwezi kufa.
You can't. You see, we need to die.
Tunatakiwa tufe.
Die to pride.
Unatakiwa ufe.
Die to lust.
Unatakiwa ufe.
Go ahead.
For where there are envy, strife, and divisions among you, are you not carnal?
You know, wait, slowly, dear, slowly. So, envy. You know, the brother buy a car and you think that you are the only one who deserves to. It's a shameful thing to say, speak about those things.
Tunakuwa ni watu ambao tunachukiana.
Suddenly, you have your own vision. You can't support the work that's being done.
Tunakuwa mtu unakuwa na vizio lakini hauwezi ukasupport mtu huyo.
Strive. We are competing against. No, we can't.
Tunakuwa kwenye majaribio sisi kwa sisi.
Jesus said that a kingdom that is divided among itself cannot prevail.
Kristo alisema ya kwamba ufalme ambao umegawanyika hauwezi ukashinda.
We need to change the way we think.
Lazima ubadilishe jinsi gani unavyowaza.
We are changing. Amen. Can I have an amen?
Tunabadilika,
Amen.
We are changing.
amen.
Yeah, go ahead.
Are you not carnal and behaving like mere men?
So do you realize that you're the temple of the Holy Spirit?
Wewe unajua kwamba huko kwenye jengo la Mungu
And you are more than a human being.
na huko zaidi ya mwanadamu.
Come on, the Spirit of God is in you.
Roho ya Mungu iko ndani yako.
The Bible will say something like, for the weapon of our warfare are not carnal.
Biblia inasema kwamba
The weapon of our warfare are not carnal.
vita vyetu
The instrument that we use to fight. Come on, help me. How can I do this?
sio vya mwili na sio bali ni wala damu,
But they are mighty through God
bali ni vita vya roho.
for pulling down stronghold.
Kwamba ni vita tunatakiwa tutumie vitu ambavyo vina nguvu zaidi.
Come on, I want to stay. So I want to stay in the team. Let me show you something. Ephesians 6 says that.
Waefeso inasema ya kwamba
I said that we wrestle not against flesh and blood, right?
hatupigani kwa mwili wala kwa maji na damu,
And they start saying that against principality, against power, against authority.
bali tunapigana na roho na falme.
Okay? But if you go to read, Jesus sent the 72.
Na ukisoma ambavyo Yesu alisema,
They were happy that demons were subject to them.
wanafunzi wake walikuwa wakifurahi kuona roho wamekubali.
The modern church,
Ni zaidi ya Wakristo wa leo
modern Christianity, we are at the level that we are struggling with devils, demons.
tuko kwenye viwango ambavyo tunapambana na shetani.
So if we don't grow,
Kama ukui,
how are we going to take out principality?
itakuwaje wewe kushinda falme?
Or you think that you came as a tourist in Monaghan.
Unafikiria kwamba wewe kuwa hapa wiki mbili hapa Monaghan,
You don't know that you are the face of God in this place.
haujui kwamba wewe ni mtu wa kwanza wa Mungu kuwa kwenye sehemu hii?
We need to grow so we become giant slayers.
Unatakiwa huu ukue ili wewe kuwa mtu mkubwa.
God, where are my Davids?
Mungu anasema kwamba ni wapi?
Who can boldly say that who is this uncircumcised Philistine
Mungu anasema ya kwamba David yuko wapi, Daudi yuko wapi ambaye atakayepambana na hawa Filisti?
defiling the army of God? Where is my people?
Watu wangu wako wapi?
Where is my Elijah?
Watu wako wapi?
Who can say to the king, there will not be rain in the land until I say so.
Watu ambao wanaweza kusema ambao watakaosema hakutakuwa na mvua mpaka nitakaposema.
We still have to beg you to come to church on time.
Amen. Amen.
Tunaendelea tu si wewe kuja kanisani.
Pastor has to beg you to read your Bible. Pastor has to beg you to
Pastor anajiomba kwako wewe kuja na kusoma neno.
do we see where there's a problem?
Unaona wapi tulipokuwa na tatizo?
Oh, the theme is good, living sacrifice.
Ni vizuri kuishi kama kuwa dhabihu ya kuteketezwa, Lakini kuwa kuna watoto,
But those are Baby steps. So there was a sacrifice that had to be killed there.
kuna dhabihu ambayo ilitakiwa iteketezwe.
It's a day, it's a living state of us.
Ndiyo chanzo cha sisi.
And then we have to cleanse ourselves because there was a basin.
Lazima tutakatike,
There was a basin to cleanse ourselves on the outer court.
lazima tutakasike kwenye madhabahu.
And the light there was natural. It was sunlight.
Na kulikuwa na jua,
But the destination
lakini sehemu
is the Holy of Holies.
ndiyo sehemu ambayo natakiwa tufike.
So the next stage
Na stage ya pili au
it's the holy place.
ni stage ambayo ni patakatifu.
Only priests made it to the Holy Spirit.
Ni makuhani ndio wanaofika kwenye patakatifu.
And one of the key things that was in the holy place, brother,
Na kuna kitu kimoja ambacho kilikuwa kwenye patakatifu.
was the menorah, the presence of the menorah, or the lamp, the lampstand.
Kulikuwa
The lampstand.
kuna mwanga.
Yeah. Lamp like, no,
Kulikuwa kuna kama kondoo.
not kondo. Lamp. You know, when there's no
There was a light, yeah,
light, lampstand, lamp, which needed the oil to go on it.
ambao walikuwa wakitia mafuta.
Are you with me, yeah?
I understand.
Can you please clap for my interpreter, please? Can you encourage him? Amen.
Amen.
Yeah, it's not easy. It's not easy. If we took it, we see what we do. Amen.
Amen.
So there was the lampstand. So in the outer court, there was a laver and there was the altar.
Kwenye madhabahu kulikuwa
Laver to wash, to cleanse ourselves.
na vitu ambavyo vinatakiwa viwe vinaosha
So we cleanse ourselves all the time.
ili kujiosha muda wowote.
And there was the altar.
Na kulikuwa na madhabahu,
But we need to go inside
lakini tunatakiwa tuingie ndani
where we had those different furnitures.
ambao kuna vitu ambavyo viko tofauti,
And it speaks of the side of the soul of the man.
vilikuwa vikiongea na nafsi ya mwanadamu.
Where the soul of man, where it gathers so many emotions and things like that.
Na kulikuwa vitu hivi vilikuwa kikifanya nafsi ya mwanadamu iwe na emotions.
So there was the table of showbread in the holy place.
Kulikuwa na hali ya kunungunika, kulikuwa na taa,
There was the lampstand, and there was the golden incense
na kulikuwa na manukato
where they were burning incense.
ambapo walikuwa wakichoma vitu,
Speaking our prayer.
wakiwa wakiomba.
You can't be a priest if you can't pray and worship God.
Hauwezi ukawa kuhani kama muabudu Mungu.
Now the light there wasn't natural suddenly.
Na kulikuwa na mwanga wa kawaida,
There was the lampstand.
kulikuwa na mwanga
Effective Christianity.
Wakristo ambao wana nguvu.
You can't walk on yourself suddenly.
Hauwezi ukatembea peke yako.
The light that has to direct us, the light that is showing us around,
Taa ambayo inayotuonyesha
must be the Holy Spirit.
inatakiwa iwe Roho Mtakatifu.
We need to be yielded to the Holy Spirit.
Tunatakiwa tujilaze kwenye Roho Mtakatifu.
He say, if he says stand, stand.
Anaposema simama, simama.
If he says forgive, forgive.
Anaposema samehe, samehe.
If he says give, give.
Anaposema pana na wewe upane.
If he comes at 5 o'clock, he says, I wake up, I need to spend time.
Anapokuja hata saa 11 anakuambia simama.
Growth in the kingdom. Growth in the kingdom
Kukua kwenye roho au kwenye kingdom ya Mungu, ufalme,
must be intentional.
lazima kuwe na kujitoa.
Hallelujah.
Amen.
We cannot just be living sacrifice.
Hatuwezi kuwa tu zabihu ya kuteketezwa.
There's more to it.
Kuna zaidi ya hayo.
God is looking for more.
Mungu anatafuta zaidi.
The Bible will say in Isaiah,
Biblia inasema kwenye Isaya,
Unto us a child is given.
Kwamba kwetu sisi mtoto amezaliwa.
A child is born, yeah.
Mtoto amezaliwa.
A son is given. It goes, a son is given.
Kwamba mtoto amezaliwa,
A boy is, a son is a son. How can I say? Jesus is the Son of God.
kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu.
A child is given, but a child is born, but a son is given.
Mtoto amezaliwa lakini mwana amepewa.
And the government shall be upon his shoulder.
Na falme zake na utukufu wake utakuwa juu yake.
So the child grows
Kwa hiyo mwana amekuwa,
to become a son.
mtoto amekuwa kuwa mwana.
Only son rules in the household of the father.
Ni mwana ndiye anayekuwa mkuu kwenye nyumba ya Mungu.
Too many babies in the church.
Kuna kuwa na watoto wengi kanisani
And there's no need to feel left out.
na hakuna kujihisi ya wewe kuwa nje.
God can use us differently.
Mungu anaweza akakutumia sisi tofauti.
God wants to use us differently.
Mungu anataka kututumia sisi tofauti.
You should know that.
Unatakiwa ujue hayo.
That will help you try to find who you are in God.
Hiyo itakusaidia kujifunza kuwa wewe ni nani ndani ya Mungu.
The last part
Na kitu cha mwisho
in the tabernacle was the Holy of Holies.
kwenye hema ni patakatifu pa patakatifu.
Suddenly the light there
Kuwa hapo kulikuwa na mwanga,
is no longer natural light,
sio mwanga wa kikawaida,
it's not artificial light,
sio mwanga wa artificial,
but it becomes the Shekinah glory.
na ulikuwa ni mwanga wa utakatifu.
You know, if you are not clean in front of the Shekinah,
Unapokuwa utakasiki mbele pa huo mwanga wa patakatifu, utakufa.
you'll drop dead. The Shekinah is where men are made.
Hapo kwenye mwanga wa roho ndipo watu wanafanyika kuwa watu.
You know, in the Old Testament,
Unajua kwenye kitabu cha Agano la Kale
there was a strife. There was discussion.
kulikuwa na mazungumzo.
Everybody wanted to be a leader.
Kila mtu alitaka kuwa a leader.
A leader. And God told them,
Na Mungu akawaambia
we'll settle the matter.
hii issue tutaimaliza.
Everybody brings a stick
Kila mtu alete fimbo yake
and leave it in the Shekinah.
na muache pale kwenye patakatifu.
And the following day,
Na siku baada ya baada,
Aaron's staff
mti wa Haruni
produced flowers
ulitoa maua
and produced buds, fruit.
na ukatoa matunda.
And then we discover that the dry stick
Na unapoona mti ambao umekauka
was actually an almond tree,
ulikuwa ni mti ambao ulikuwa ni mti wa
a tree of almonds. I don't know what almond in Swahili, but my Swahili is not good. Almond tree. What was it? Yeah. What Daddy said, that's the one. Yeah, that's what he said, that's the one.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
So, when we are in the Shekinah,
Wanapokuwa pale kwenye mwanga ulio na utakatifu,
you discover yourself in God.
unajijua kwamba wewe ni nani ndani ya Mungu.
Suddenly, it's not what your dad called you.
Sio kwamba sio mzazi wako alivyokuita,
Just as it was in the case of Aaron.
kama vile ilivyokuwa kwenye hali ya Haruni.
It doesn't matter what you went through in life.
Haijalishi mambo gani uliyopitia kwenye maisha.
What we need to do is to journey to the Holy of Holies.
Kitu ambacho natakiwa kufanya, lazima tujitoe patakatifu pa patakatifu ili upate kujitambua sehemu patakatifu pa patakatifu.
So you find you in the Holy of Holies. Suddenly you discover that you have ability. Suddenly you discover that you have ability.
Wakati utajijua kwamba wewe una uwezo,
Because God is looking for people who have ability.
kwa sababu Mungu anatafuta watu ambao wana uwezo,
Not so much that they will be champion,
Sio kwamba watu watakuwa champion, watu ambao watakaojionyesha,
They can show off, but they can bring about the kingdom of God in the scene.
lakini ambao watakaoleta ufalme wa Mungu.
See, we are more than Christians.
Sisi ni zaidi ya Ukristo.
Suddenly we discover that God can trust you with money.
Mungu anakuamini wewe na pesa,
Because in our kingdom,
kwa sababu kwenye ufalme wetu
we need people who can support the kingdom.
tunahitaji watu ambao watakaosapoti.
Suddenly, my sister,
My sister hapa,
God anoints you to be a strong psalmist.
Mungu amekuanoint wewe kuwa amekupaka mafuta kuwa mtumishi,
Just like in the days of David.
kama vile siku za zile za Daudi, unapoimba vitu vinatokea,
When you are singing, things are happening. And I trust that that's your portion in the name of Jesus.
na naamini kwamba hivyo ndivyo ndio njia yako.
We need to stop playing with the things of God.
Tunatakiwa tuache kucheza na vitu vya Mungu.
That's why Pastor said, me, I'm through with musicians.
Ndio maana pastor amesema kwamba mimi ni musician.
If we have to play YouTube, we play YouTube.
Kama tunatakiwa kuplay YouTube, tunachezesha YouTube.
I respect you.
Na kuheshimu.
And I said that you are gifted.
Na nasema kwamba wewe una karama.
But if you can't take me to the Holy of Holies,
Lakini kama unichukui mimi patakatifu pa patakatifu, nitaimba.
I will sing. We need to grow in the things of God.
Tunatakiwa tukue kwenye vitu vya Mungu.
Because when Aaron's staff produced all of those things,
Kwa sababu pale mti wa Haruni ulipotoa maua na matunda,
he settled the controversy.
yale yote matatizo yalikwisha.
Don't think that people will undermine you.
Usione watu wa kudharau.
You find God.
Wewe tafuta Mungu.
It is God who told Joshua,
Ni Mungu ndiye alimwambia Yoshua kwamba leo
today, I will lift you up the sight of those people.
nitakuinua mbele ya watu.
Don't ignore yourself.
Usijiinue peke yako.
I hope you know that Joseph was in the prison.
Nataka nikwambie kwamba Yusufu alikuwa kwenye gerezani, lakini baada ya siku
Ha! The following day, he sat on the throne.
alikaa kwenye kitu cha kifalme.
And this thing, Pastor Timothy,
Na hichi kitu ambacho Pastor Timothy,
you have to be deliberate.
unatakiwa ukombolewe.
You need to be deliberate about it.
Unatakiwa ukombolewe na hicho kitu.
You need to offer yourself as a living.
Unatakiwa ujitoe kuwa dhabihu ya kuteketezwa,
So you don't do what you want to do.
ili usifanye vitu ambavyo unataka kuvifanya, lakini ufanye vitu ambavyo Mungu anataka wewe ufanye.
You do what God wants you to do. It was Daniel who purposed on his heart.
Ni Danieli ndiye
Daniel said to himself,
Danieli alisema kwake binafsi
oh, the food, the movies from Hollywood is good.
kwamba vitu vya Hollywood ni vizuri,
The food from the Italian restaurant is good.
kwamba ni vitu vya Italian ni vizuri.
The only problem is that it comes from the king of Babylon.
Tatizo ni moja
It came from Nebuchadnezzar.
wakati wa falme Nebukadnezar.
You know that we know in the family we pray, we read the Bible. I know.
I know
I know you know the Bible. So stay with me. I'm paraphrasing. So stay with me in the Bible.
I will sing with you.
Amen.
Amen.
Sorry. So Daniel purpose, I'm in Daniel 1.
Okay, Danieli wa kwanza, sura ya kwanza samahani.
So Daniel told him, refuse to eat the food from the meat of the king.
Alikataa kula chakula cha ufalme.
And the Bible says this.
Na Biblia inasema kwamba
There was nobody that was wiser than Daniel.
hakuna yoyote aliyekuwa na hekima kama hekima ya Danieli.
There was nobody that was in good health like Daniel.
Hakuna mtu alikuwa na afya njema kama afya ya Danieli.
So God set Daniel in top of all the wizards, the witches,
Mungu alimuinua Danieli juu ya wanafunzi wote wa kichawi na watu wote ambao walikuwa pale kwenye ufalme wakati wa Babiloni, kwa sababu Danieli alikuwa na roho ya Mungu.
because Daniel had the Spirit of God. You see, your state of intimacy with God,
Yale mapenzi yako uwe na Mungu
it will set you apart.
yatakuweka.
You know that the world is looking for people that will be set apart.
Unajua kwamba Mungu dunia inatafuta watu ambao watakaotewa pembeni.
Oh, do you not see that the stars,
Unataka auoni kwamba nyota
no, the stars of this world.
masuperstar wa ulimwengu huu,
You know that they're following Kabbalah and all that.
They're following Kabbalah.
Oh, okay. Ni watu ambao wanaiendea miungu ya dunia hii.
Or they're going to gurus in the Middle East.
Wanaenda kufanya vitu pale Middle East.
The church has to look and has to look properly.
Kanisa lazima itazame kwa makini.
Because Pharaoh thought it was the man. Pharaoh thought it was the man.
Oh, kwa sababu Farao alikuwa ni mwanadamu.
When Moses threw the staff,
Wakati ambao Musa alitoa mti iligeuka kuwa nyoka.
it became a snake. Pharaoh thought that he could do the same.
Farao aliona kwamba ataweza kufanya sawasawa,
He took all his magicians.
na yeye akawaita wanafunzi wake, na wao wakatupa fimbo, na fimbo hiyo ikageuka kuwa nyoka.
They threw the staff. The staff became snake. But because we have the God of God,
Lakini kwa yule ambaye alikuwa na roho ya Mungu,
Moses' staff swallowed all the snakes.
nyoka wa Musa alimeza nyoka wale wa Farao.
I am just telling you that we need to go to the Holy of Holies.
Lazima twende patakatifu patakatifu.
It was Pharaoh who said to David,
Alikuwa ni Farao aliyesema kwa Daudi,
he said to him that we can't choose another body to be a prime minister.
hatuwezi tukachagua mtu yoyote kuwa premier minister.
You have the wisdom.
Wewe una akili.
Thank God for the universities.
Asante Mungu kwa ulimwengu.
And we need to get the degrees and the masters.
Kwa watu kupata madegree na masters,
But there's a spirit of God that is the spirit of wisdom.
lakini kuna roho ya Mungu.
If we go to the Holy of Holies,
Ukienda patakatifu pa patakatifu,
you can get a download.
unaweza ukapata download
Suddenly you become a model.
na unaweza ukawa mtu ambao unajulikana.
I'm about to land because I am feeling the presence of God.
Nataka kufika kwa sababu nahisi roho ya Mungu.
So a living sacrifice
Kwa hiyo kuwa dhabihu ya kuteketezwa
is only an entry level.
ni mlango tu wa kwanza wa kuingia.
You know, we Christian, we are dealing with pressure and a lot of it.
Sisi wa Kristo tunadili na mambo ya pressure na mambo mengine.
They took Daniel
Walimchukua Danieli
and they threw him in the fire.
wakamtupia kwenye moto.
Was it on fire?
Oh, in the well.
No. They threw the companion on the fire. Daniel was the lion den.
Oh, okay.
The companion of Daniel,
Oh, marafiki zake wa Danieli,
am I getting on?
Meshach, Shadrach na Abednego, waliwatupa kwenye moto.
Yeah, they threw them in fire. What is strange,
Kitu ambacho ambacho kiko strange,
which is odd, yeah, is that the people who went to put them in the fire, they died.
watu ambao waliwatupa kwenye moto,
But the people who were with God,
watu ambao walikuwa na Mungu,
they said they didn't even smell like fire.
walisema kwamba hawakusikia harufu yoyote ambayo imetoka kwenye moto.
In fact, they came out of it
Lakini walisikia wakitoka kwenye moto,
smelling like Gucci,
wakismell kama, wakiinukia kama vile Gucci, mambo mazuri mazuri, vile vitu vizuri vizuri ambavyo tunakufa kwa sababu.
Chanel, all of those things that we die for, all of those things. And the king was so astonished.
Na Mungu, mfalme alishtuka.
He said, no, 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 no. The God of those boys, the God of those boys
Akasema hapana. Akasema ya kwamba Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego ndiyo Mungu wa kweli.
is the God. Now we are waiting for your turn. Where are you?
Na tunasubiria wakati wako.
Where are you? Where are you? Where are you? Can you die?
Wewe niko wapi?
Can you choose to be a living sacrifice?
Uko tayari kufa?
Hardship is the language of the Bible.
Kuwa na uwezo ndio lugha ya Ukristo.
Yes, I know you are going through fire.
Ni kweli najua unakwenda viwango vingine,
But for us who are believers,
lakini kwa sisi waabudia halisi
just like the Hebrew boys,
kama vile Waibrania, moto hautuunguzi.
fire doesn't burn us. Woo! It refines us.
Moto hautuunguzi.
It refines us.
Amen.
So we glow with glory.
Tunakuwa ni watu ambao tuna utukufu.
You know, Paul was on a journey.
Unajua Paulo alikuwa kwenye safari.
Can you stop? I'm speaking about you.
Na naongelea kuhusiana na wewe na wewe.
I'm speaking about you. I'm trying to get you to know that the living sacrifice is not a choice.
Nataka wewe ujue kwamba kuwa dhabihu ya kuteketezwa sio kitu cha kuchagua tu.
But I am trying to tell you that let's go back, that let's leave it there at the back.
Nataka nikwambie kwamba ni kitu cha kwanza kwanza pembeni.
Let's journey to the Holy of Holies.
Nataka tuingie patakatifu pa patakatifu.
Because that's where the good is.
Kwa sababu hapo ndipo mtu anapokuwa.
Because that's what God is looking for you.
Hapo ndipo Mungu anapokutafuta.
He's looking for men of stature.
Mungu anatafuta watu wanaume ambao na wanawake ambao watakao wana viwango.
The men that can stand and men that can stand and challenge.
Mungu, watu ambao watakaosimama na kuchallenge watu.
Jesus said, I will build my church. Jesus said, I will build my church.
Kristo alisema kwamba nitalifanya kanisa langu
And the gate of hell cannot prevail against it.
na hata milango ya kuzimu haitaishinda.
Please help me tell your neighbor,
Nataka uambie jirani yako,
you are unbreakable. You are unbreakable.
wewe sio mtu wa kuharibika.
You are, oh, with Christ we are, with Christ we are unbreakable.
Wewe sio mtu wa kuharibika. Wewe sio mtu wa kuharibika.
With Christ we'll do exploits.
Wewe sio mtu wa kuharibika.
Can you read Hebrews 11? Hebrews 11.
Nataka usome Waebrania 11.
Speaking of the generals of God,
Inaongelea kuhusiana majenero wa Mungu.
the Holy Spirit wasn't living in them like you,
Kwa roho ya Mungu ilikuwa ikiishi ndani yao.
but they waged war. They waged wars.
Walianzisha vita.
They conquered territory.
Walipigana vita na wakashinda.
Who's going to change Ireland?
Nani atakayebadilisha Ireland?
Who's going to change Europe, young man?
Nani atakayebadilisha Europe?
Can heaven count on you? Can heaven count on you?
Je, mbingu zinaweza zikakuhesabu wewe?
Start at least by running away from youth lust.
Na kuna unatakiwa tuache mambo ya kukimbia.
God is calling you to the Holy of Holies.
Mungu anakuita.
God is calling you to the Holy of Holies.
Mungu anakuita patakatifu pa patakatifu.
Can you tonight say, God, cleanse me, cleanse me, cleanse me, cleanse me.
Unaweza ukasema kwamba Yesu, nitakase, nitakase.
You online, you online, cleanse me.
Wewe ambao unasikia online,
This is not an age thing,
sio kitu cha
gender thing.
sio kitu cha mwili,
This is not a race thing.
sio kitu cha chukizo.
It's the people who get it.
Hichi ni kitu ambacho watu wanachokielewa.
Our father says that he's as young as Caleb. Ha! He's as young as Caleb.
Ni kama kuwa kidogo,
Woo! But I am feeling like taking off. I don't know if you are feeling what I'm feeling. Because Caleb was 8 years old.
kwa sababu Caleb alikuwa na miaka 8.
80, 8, 80.
Oh, alikuwa na miaka 18, miaka 18.
He said, give me, give me, give me that mountain. Give me.
Alisema kwamba nipe mlima.
Can I have people who say, give me Monaghan?
Alisema ya kwamba nipe Monaghan.
Give me Belfast. Give me Belfast. I am strong as a young boy.
Nipe Belfast. Niko na nguvu kama kijana.
Oh, God is looking for strong men and women
Mungu anatafuta vijana ambao wana nguvu na wanaume ambao wana nguvu.
that will conquer cancer.
Watu ambao watakaovunja magonjwa ya kansa.
Woo! Holy of holy is the place to go.
Patakatifu patakatifu, patakatifu patakatifu ndipo ndiyo sehemu.
Holy of holy is the place to go. Start by being a living sacrifice.
Ndio unatakiwa huwe dhabihu ya kutakatifu.
Die to yourself. Die to your pleasure.
Unatakiwa ufe.
Can you get you on your knees
Je, uko na nguvu za kushuka kwenye magoti yako
and pay the price on your knees?
na kuwa na nguvu?
Can you stop praying for your own need for starter?
Wewe unatakiwa uache kuomba vitu ambavyo unavyotaka.
Can you start praying for the authority?
Unatakiwa uache kuomba mambo ambayo ya sehemu unaokaa.
We need politicians in the parliament.
Tunahitaji mapolitician kwenye gouvernement.
We need politicians in the Leinster House
Tunahitaji wa politician kwenye nyumba ya serikali.
who will bring God on the scene.
Mtu ambaye atakaye muintroduce Mungu kwenye
Oh no, we need priests. We need priests. We need priests on the TV.
tunahitaji makuhani.
We need priests on the TV who will bring God on the scene.
Tunahitaji makuhani kwenye TV. Watu ambao watamintroduce Mungu.
Because Daniel said, I know a God
Kwa sababu Daniel alisema namjua Mungu ambaye anayejua kila kitu.
who knows everything, where nobody could interpret a dream.
Kwamba hakukuwa mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kusema ndoto.
That's the God that you have. That's the God that you have.
Huyu ndio Mungu ambaye unahitaji.
No, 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 no. We are not bored.
Sisi sio,
No, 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 no.
hatujitoi.
Listen, your Christianity must be potent.
Ukristo wako lazima uwe na maana.
Your Christianity must be potent.
Ukristo wako lazima uwe na maana.
And you start by dying.
Na unatakika kuanza kwa kufa.
You are a living sacrifice.
Wewe ni zabihu ya kuteketezwa.
You are a vessel of honor.
Wewe ni mtu mwenye nguvu.
Holy and pleasing unto God.
Amen.
Holy and pleasing unto God.
Mtu ambaye anatakasika, mwenye roho ya kumtukuza Mungu.
God is looking for friends. God is looking For friends.
Mungu anatafuta marafiki zako.
Are you a friend of God? Are you a friend of God?
Wewe ni rafiki wa Mungu?
Or do you just wear a badge saying, Jesus, my God?
Au wewe unavaa tu mabaji ya kusema kwamba wewe ni Mkristo?
Can you bring Jesus in your place of work?
Wewe je, unaweza ukamleta Kristo sehemu yako ya kazi?
Whoa, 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 whoa. Can I have someone to pray with me? Can you stand?
Tunahitaji kusimama ili tuombe kwa pamoja.
Makavo Sataraba.
Tusimame tuombe kwa pamoja.
Jesus is looking for you.
Mungu anakutafuta.
Jesus is looking for a generation.
Mungu anatafuta generation.
Jesus is looking for mouthpiece.
Mungu anatafuta watu wenye nguvu.
You know, Jesus said in Acts 1:8,
Mungu anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume na kwamba nakuhitaji kupa nguvu
I need to give you power. I need to give you power. So you can witness me effectively.
ili upate kuniona.
Where is the power of Jesus?
Nguvu za Kristo ziko wapi ndani yako?
And Jesus said that I'll give you authority.
Mungu alisema kwamba nimekupa mamlaka.
He can only give people who go to the Holy of Holies.
Anawapa wale ambao wanaenda patakatifu pa patakatifu nguvu.
But we start in the upper court.
Lakini tunaanza kwenye madhabahu.
Can you pray with me?
Nataka uombe na mimi, nataka uombe na mimi.
Can you talk to God? Can you talk to God?
Nataka uombe na mimi.
Can you talk to God? Can you talk to God? Can you talk to God?
Unataka uongee na Mungu, nataka uongee na Mungu.
The Bible says
Nataka uongee na Mungu.
in the book of Acts 2,
Mungu, Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo kwamba walikuwa wakiomba wakimsubiria Mungu na wakiona,
they were praying, they were sitting, waiting on God. And there was a suddenly. You know we can change this atmosphere.
tunaweza tukabadilisha hii hali.
Can you speak to God? Can you speak to God?
Nataka tuongee na Mungu.
Can you talk to God?
Nataka uongee na Mungu.
Can you see God? Can you exercise your priesthood?
Nataka umuone Mungu.
Can you exercise your priesthood?
Nataka uanze kufanya kazi ukuhani wako.
Brother, can we change? Can we change? Ibada experience. Can you go with an experience?
But nataka
Can you go back with an experience? Whoa. Mavo Sata Brasabata Marasa Keda Brosa Maranda Luvakata Debra Maremo Santa Rabosata Matanda Labata Brose Bakata Rakadabeko Tabranda Luata Mama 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 Masa Marana Masote Brata Marakata Brata Merema Sonda Labaraba.
Hallelujah. Jehova, tunakuhitaji. Tunataka tufike patakatifu pa patakatifu. Tunataka tufike patakatifu pa patakatifu. Baba, tunataka tufike patakatifu pa patakatifu. Tunakuhitaji utupe nguvu Jehova, ili tufike patakatifu pa patakatifu.
Can you exercise your priesthood? Marakaduzakata. Can you exercise your priesthood?
Baba, tunataka tufike patakatifu pa patakatifu ili tupate kufanyika kuwa viumbe vipya.
Marando Labosa Marakata Kata Mama Mandora Banda Rabia Tate Brota. Can you say, God, I'm trying, it's not working, help me.
Baba, tunataka kufanyika kuwa viumbe vipya.
Marata Kota Mama Mando Debra Ragada Fekanta Bruata Baria Tabrosa Baranta Tebrata Mandaga Donda Tekata Zedalo Mantala Maranda Labakata Rakande Brosaya Kavuga da Branza Dia Malemo Saiata Brenda Brosa Dalaba Maragada do Brande Labra Rakata da Robranda Rada da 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 Vosa Roko da Branda Labra Brande Rabo Santa Labra Rugo da Branda Labata Ratatata.
Tunataka tufanyike kuwa viumbe vipya katika jina la Yesu. Baba, tunataka kufanyika kuwa viumbe vipya. Baba, tunataka utufikishe patakatifu patakatifu. Tutie nguvu Jehova, tutie nguvu ili tufike sehemu tunayotakiwa kufika. Baba, tutie nguvu Jehova, tutie nguvu Baba, ili tufike pale tunapotakiwa kufika katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Can you exercise?
Sisi ni dhabihu iliyoteketezwa.
Can we lift up prayer to God?
Sisi ni dhabihu iliyo tayari kuteketezwa.
Can we lift up prayer to God? Mato brada rufasi Mela na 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 Randa na mana mana ma Makota brata Mandara baraba.
Sisi ni dhabihu iliyo tayari kuteketezwa. Sisi ni dhabihu iliyo tayari kuteketezwa. Sisi ni dhabihu iliyo tayari kuteketezwa.
Can you listen to the voice of God? He's saying you, daughter.
Baba, tunakuhitaji ili upate kututia nguvu, ili tuwe dhabihu za kuteketezwa, watu ambao tutakaosimama, watu ambao tutakaobadilisha maisha marafiki zetu, watu ambao tutakaobadilisha maisha ya waumini, watu ambao watakaokuwa na uwezo wa kubadilisha maisha wasioamini.
He's saying you, my God. He's saying you, my friend. Mata dobranda laba Maranda da branda rabosa Rebo sata Moranda da bara Matando da branta diata Marata da brandara Marata da branta da do Raba basato Berekata do branda raba Maranda na masanta Makando rabreata.
Baba, tutie nguvu ili tupate kuwa na nguvu za kuenda na kulihubiri Injili, nguvu za kuhubiri Injili, nguvu za kuhubiri Injili.
Can you fly with God? Matanda bronda da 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 Mandala katu satikata Manana mana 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 masa Rato vekatu bra Mirabose da brata Aha kada branda.
Uliwaita wamama, uliwaita vijana, uliwaita wababa, uliwaita kina mama, ili kwa sababu tubadilishe katika jina la Yesu.
Woo! Aha. Aha.
Tubadilishe Jehova, ili tuingie patakatifu pa patakatifu, ili tuingie patakatifu patakatifu katika jina la Yesu.
Aha. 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 Can you pray? Can you speak to God? Can you pray? Can you speak to God? Matada bratura briata.
Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Jehova, ili upate kutuonekania, ili upate kutuonekania, ili upate kutuonekania.
Randa la branda la bada. Matada branda la bakata la Mandala brokata la bra. Marata da brato rabra. Rakato branda la brota. Mandala branda la balaba.
Baba, tunakuhitaji ili upate kutuonekania, utujaze nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu zipate kutuongoza, zipate kutupeleka katika viwango vingine, Viwango vya kukuabudu ili tupate kuwa waabudu halisi.
Rada da branda la bakota la ba. Mandala bandela. Matanda la manta. Mantala banda la bada. Shanda la da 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 da. Mandala banda la bada, makata lo branda, ila basa, ora brasanda luata, mandela branda la bada, mandala branda la manana nana, shanda la bagata la branda, mandala bada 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 bada.
Jehova, ulisema ya kwamba unawatafuta watakao kuabudu katika roho na kweli, na sisi tuko hapa Jehova, tunasema ya kwamba utuongezee imani ili tuwe waabudu halisi. Tunapokuabudu tukuabudu katika roho na kweli.
In the name of Jesus. Father, in the name of Jesus, I am praying for Janet.
Tunapokuabudu tukuabudu katika roho na kweli.
I pray that she will keep herself on as a vessel of honor.
Tunapoishi tuishi na roho, tunapoenenda na tuenende na roho.
Father, I pray that you touch your life. Father, I pray that you touch your life.
Baba, tunakuhitaji, tunakuhitaji kwenye maisha yetu ili upate kutubadilisha, upate kutuosha.
Father, I pray that you touch your life. Father, I pray that you touch your life. Father, I pray that you touch your life. Father, I pray that you touch your life.
Baba, tunakuhitaji ili upate kutupa nguvu, nguvu Jehova, nguvu Jehova, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu.
Father, I pray that you fill her. Fill her, Holy Ghost. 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 She'll be a vessel of honor. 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 Hallelujah. In the name of Jesus.
Baba, tunakuhitaji upate kutuonekania.
Fill her, Holy Ghost. Fill her, Holy Ghost. Fill her, Holy Ghost.
Baba, ulitutambua toka misingi ya ulimwengu haijakuwepo Jehova.
Fill her, Holy Ghost. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming.
Baba, tunakuhitaji maana umetujua.
From the sole of her feet. It's coming. It's coming.
Baba, tunakuhitaji, ulituchagua, lakini tunakuhitaji Jehova kwenye maisha yetu, tunakuhitaji kwenye makanisa yetu, tunakuhitaji Baby, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji Jehova, tunakuhitaji, tunakuhitaji Baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leave us. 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 It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. It's coming. In the name of Jesus. Fill her, Father. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Baba, tufanye kuwa dhabihu ya kuteketezwa Baba, katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Bila wewe hatuwezi Jehova.
Hallelujah.
Tunataka tuingie patakatifu pa patakatifu, bila wewe hatuwezi Jehova. Asante Jehova.
When I was praying for the meeting,
Wakati nilikuwa naombea mkutano huu,
I felt a sense that God was going to mend broken hearts.
niliona kwamba Mungu amenionyesha kuna watu ambao wanavunjika mioyo.
That been through things, hurt,
Ni watu ambao wamepitia kwenye vitu vingi sana,
and God wanted to do a work with them.
na Mungu anataka kufanya kazi na wao.
Our God is a loving God.
Mungu ni Mungu mwenye upendo,
He's a merciful God.
ni Mungu mwenye rehema.
None of us is perfect,
Hakuna mkamilifu hapa,
but by grace of God.
lakini kwa neema za Mungu
And the blood of Jesus
na damu ya Yesu Kristo
is still able to cleanse us from all unrighteousness.
ni damu ambayo bado ina uwezo ya kutubadilisha na kuosha na dhambi zetu.
If you need a prayer, you can come. Pastor's here.
Kama unahitaji maombi, unaweza ukaja, pastor yuko hapa, tunaweza tukakuombea.
We can pray with you. Some of you, God wants you to be standing in the gap.
Wengi wenu Mungu anataka nyinyi mpate kusimama gizani.
There's no priesthood
Hakuna ukuhani
if there's no intercession.
kama hakuna maombi.
There's no priesthood
Hakuna ukuhani
if you don't know how to be intimate with God.
kama hauna mahusiano na Kristo.
And God doesn't receive just anything.
Na Mungu hapokei kila kitu.
If you need a prayer, you can come, we'll pray together.
Ukihitaji maombi unaweza ukaja kwetu.
We come and we agree with you
Tutakuombea.
that God will start using you.
Na tunajua kwamba Mungu ataanza kukutumia
That this Ibada experience
experience. Na hii kwenye hii ibada experience,
will be a first one for you.
na itakuwa ya kwanza kwako.
Hallelujah.
Amen.
We all need God.
Sisi wote tunamhitaji Mungu.
Our daddy says that
Baba yetu alisema hapa
Christianity
kwamba Ukristo
is not easy,
sio rahisi,
but we can soar with God.
lakini tunaweza na Kristo.
If he can live to see his children serve God,
Anaupenda sana kuona watoto wake wakimwabudu.
to see his children serve God,
Kuona watoto wake na watoto wake wakiabudu Mungu.
it means that God is still doing it.
Inamaanisha kwamba Mungu bado anatenda.
If you are here
Kama uko hapa
and you never receive God, you're not sure that you receive God,
na kama una uhakika kwamba umeshampokea Kristo,
we can also pray with you.
tunaweza hata kutoka kuombea.
For the most important thing
Na kitu cha maana
In our life is to receive God.
Kitu cha maana maishani mwetu ni kumpokea Kristo.
I'm going to give us a minute until our sister will take us with a song.
Na itakwenda kumkaribisha sister yetu Sela atupe kanyimbo kidogo.
If you need prayer,
Ukihitaji maombi
you can come in front. We pray with you.
unaweza ukaja hapa tukakuombea.
We get our Father to pray with you.
Tutamkaribisha hata mchungaji atakuombea.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
God is looking for true worshipers.
Hallelujah.
God is looking for people who love Him.
Mungu anatafuta watu ambao watakao muabudu.
God is looking for people who can spend time with Him.
Hallelujah.
Mungu anatafuta watu ambao watakao kuwa na muda na yeye.
Hallelujah. Hallelujah.
You
Hallelujah. Hallelujah.
can pray for them, please.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Sijui hata
Hallelujah.
Kiswahili, lakini sijui kuimba, tapima tu.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Hallelujah.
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 I'm going to hand up my mic to Pastor Timothy.
Nitakwenda kumpa Pastor Timothy mic.
Even some of us who are following online,
Na kama kuna watu ambao wanatufuatilia online,
if you were touched by the message,
kama umeguswa na neno la leo,
please reach out to Pastor Timothy.
please na kuomba mtafute Pastor Timothy.
A vessel of honor,
Mtu ambaye anayejitoa,
living a life of sacrifice,
anaishi maisha ya kujitoa
is the standard.
katika viwango ambavyo vinavyohitajika, lakini
However, it's only an entry level.
ni kama vile njia ya kwanza tu.
We have to go through the process.
Tunahitajika kwenda katika process.
And even some of you young ministers,
Nataka tu nyinyi vijana
don't be quick to give yourself name and title.
usiwe haraka sana kutoa
With all due respect, with all respect for you,
na Kwa heshima zako
do not skip the process,
usitambuke process,
because
kwa sababu
what we want to go to
sehemu ambayo tunatakiwa tuende
is to the Holy of Holy,
ni patakatifu pa patakatifu,
so that the government of God will be with us,
ili serikali ya Mungu iwe pamoja nasi,
so that you know exactly what God called you to do.
ili upate kutambua kile kitu ambacho Mungu amekuitia.
But you cannot skip
Lakini hauwezi ukatambuka
to offer yourself on the altar.
kujitoa kwenye madhabahu,
Otherwise,
la sivyo
their level of God,
kuna viwango vya Mungu,
their level of dimensions in God
kuna viwango ndani ya Mungu
that you will never gonna get.
ambavyo hauwezi ukavifikia.
God only give himself
Mungu anajitoa peke yake kwa marafiki zake.
to his friends. Without holiness, without holiness,
Bila utakatifu,
without sanctification, we can't please God.
bila utakatifu hatuwezi kumpendeza Mungu.
That's why we need to rethink the way we do this thing.
Ndio maana unatakiwa ufanye hayo mambo.
And we are not just people who go to church.
Sisi sio watu tu ambao tunaenda makanisani.
We are a kingdom of priests.
Sisi ni hekalu la makuhani.
We all need to know the Bible.
Sisi sote tunahitajika tujue neno la Mungu.
But we are not all preachers on the pulpit.
Lakini sote sio wahubiri.
We are all different functionaries.
Sisi tuko tofauti.
Some of us need to write godly books.
Kuna mmoja wetu ambao ana uwezo wa kuandika.
Some of us need to produce godly movies.
Kuna wengine wanaweza wakachezea hata movie za kimungu.
Some of us need to go at the marketplace and bring God there.
Kuna wengine wanaweza wakapeleka hata Mungu kwenye sehemu za manunuzi.
But go to the Holy of Holies.
Lakini unatakiwa ufike patakatifu pa patakatifu.
That's where strong men are made.
Hapo ndipo watu wenye nguvu wanapatikana.
Pastor Timothy, thank you for entrusting me with your pulpit.
Pastor Timothy, asante sana kwa kuniamini.
God bless you.
Mungu akubariki.
May God increase the work.
Mungu akupe nguvu.
We know that we see that you come from a good tree.
Tunajua kwamba umetoka kwenye mti mzuri.
We know a good tree by the fruit.
Tunajua mti mzuri kupitia matendo yake.
God bless you, sir.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Praise the Lord.
Nadhani wote tumebarikiwa na neno nzuri siku ya leo.
I believe we've all been blessed with such a wonderful word for today.
Limekuwa neno nzuri sana
It was a wonderful word.
na tunaamini ya kwamba hii haitokuwa mara ya mwisho ya Pastor Mani kuwa hapa.
And we believe that this will not be the last time we'll see Pastor Mani.
Kama mnavyojua, Ibada Experience ni ya kila mwaka tunaifanya.
As we know, Ibada Experience, it is a annual conference.
Na mwaka huu imetokea tuifanyie Monaghan.
And this year, we had to do it in Monaghan.
Na nadhani imekuwa wakati mzuri sana kwa watu wa Monaghan.
It's been a beautiful time for the